Na asubuhi ya leo ningetamani tusome kile kitabu cha Yohana ile sura ya 12 na ule mstari wa 24. Yohana sura ya 12 ule mstari wa 24. Fungua Biblia yako pamoja nami, na tutasoma pia kitabu cha Mathayo ile sura ya 26 na ule mstari wa 39, na tutasoma pia Mathayo 26 na ule mstari wa 42. Tuanze kitabu cha Yohana 12 ule mstari wa 24. Fungua pamoja nami tusome wote kwa pamoja. Mathayo, Yohana 12 ule mstari wa 24, utakuta akisema hivi: Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Angalia pia kile kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 26 na ule mstari wa 39. Mathayo 26 na ule mstari wa 39. Ule mstari wa 39 utaona akisema hivi: akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, wala si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, wala si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Angalia pia kitabu kile cha Mathayo, Mathayo sura ya 26 ule mstari wa 42. Ule mstari wa 42 utakuta akisema hivi. Okay. Ule mstari wa 42 utakuta akisema, akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa mapenzi yako yatimizwe. Ni habari ya Yesu alipokuwa anapitia lile jaribu au alipokuwa anapitia mateso yake, na Biblia inasema aliomba. Na nimekusomea hii mistari kukuonesha ya kwamba jaribu lisikie tu kwa jirani yako, lisiwe kwako, au pito lolote lisikie tu kwa jirani yako na lisiwe kwako. Likiwa kwako linaumiza, likiwa kwako linakufanya uwe njia panda, likiwa kwako linakufanya uone kama vile maisha tena hayana maana. Na nimekusomea habari za Yesu kukuonesha ya kwamba pamoja na kwamba alikuwa ni Mungu, lakini pia alikuwa ni mwanadamu. Na alipokuwa anapita kwenye jaribu, alifika mahali akaomba akisema, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, manake pito hili liniepuke. Lakini nampenda sana, pamoja na kwamba aliomba kikombe hiki kimwepuke, lakini bado aliomba ya kwamba Mungu, mapenzi yako ndiyo yatimizwe, mapenzi yako ndiyo yatimizwe. Maana alitambua hakika ya kwamba hili jaribu nalolipitia ndani yake lina kusudi la Bwana, ndani yake kuna mpango wa Mungu. Kwa hiyo pamoja na kwamba alikuwa anaumia, pamoja na kwamba hali aliyokuwa anapitia sio nzuri, lakini aliomba ya kwamba Mungu, mapenzi yako yatimizwe. Na katika ule mstari wa 42 utakuta akisema akaenda tena mara ya pili. Maana yake aliomba mara ya kwanza, lakini pia akaomba mara ya pili. Kwa nini? Kwa sababu lile jaribu halikuwa ni jepesi kwa jinsi ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe.